Kupumzisha mheshimiwa. Na wengi walidhani safari ni ya mchezo, wengi walidhani safari na cheza cheza tu nafanya utoto, lakini hapa ambapo nimefika, mmenishika mkono, tumetembea pamoja, na nawahakikishia hamfanyi uamuzi mbaya. Nyinyi hamtakuwa watu wa kwanza kuchagua mheshimiwa ambaye ni kijana. Na naomba mkipenda, hii mambo ambayo mko nayo mingi, hii mambo ambayo ilikuwa imeanzishwa na mheshimiwa ambaye ameenda, hii kazi tuimalize. Na naomba ya kwamba mniamini. Najua mshaniamini. Tusirudi nyuma, tutembee pamoja na najua tutafaulu. Hii mapenzi ambayo tuko nayo, umoja ambao tuko nayo, kuweza kuimprove our livelihood huko nyumbani. Bashere, vijana babukha n'umuyanza, basakhulu kuchenda alala, Malava ino khulachenja nende kijana uno. Sendi mutiti sana ta, khuli mbolanga nokhuli mumasika iweneyo. Khwayanzana bulala bula khulala nende bulala bulia, khuchenda alala bulala, khuchenda alala, khuyanzane, mani mumberesie kura wa. Mnambulira kweli bandu banje, mumberesie kura nabasaba tsa nimuyanza. So ni hayo tu, na naomba na najua Mungu ako na sisi. Iko sababu nimekuja kujitokeza kusimama hii kiti, na najua na mapenzi yenu na umoja wenu tuko na ushindi. Mwaka huu tunakula kondoo na mbuzi kule kwa boma sababu ya ushindi wetu wa Malava, kiti cha Malava. Nawashukuru sana kwa kuniamini, kwa kutembea na mimi. Asante.
Maybe your last message to Mheshimiwa Ruto, who is the party leader of UDA party that you're vying. Your message to him.
His Excellency Dr. William Samoei Ruto, rafiki yangu mpendwa. Unajua Mheshimiwa Ruto, kabla ukuwe rais, yeye wakati ulikuja kwa boma, iko chupa fulani nilikupatia na nakukumbusha. Nilikwambia hii chupa ya maji hii ukunywe, sauti sikaipotea. Ya? Na nafurahi ulikuja kwa mazishi ya mzee, ulisimama na sisi katika hii hali yenye tulikuwa nayo ya kupoteza mzee, ugonjwa, mpaka wakati tulimpumzisha. Sasa saa hii nakuomba Mheshimiwa Ruto, rais wetu, ile chupa nilikupatia ni ukunywe maji kutafuta urais, naomba pia mimi unipatie chupa kama hiyo. Na nakuhakikishia kwamba UDA party, chama cha serikali, kikitembea na mimi, kiti cha Malava naleta. Mheshimiwa alikuwa na nyinyi kwa serikali, na mimi nakuhakikisha kwamba nitakuwa na wewe, nitatembea na wewe na sitakuacha nyuma. Ile maono uko nayo, ile ndoto uko nayo kwa watu wa Malava, naiona. Na ile mambo ulikuwa unaongea na mzee chini chini nyuma curtain, naijua bado. Na ukinishika mkono na ukiniamini na hii kiti na hii candidate cha Malava, I'm promising you I'll be one of the best leaders you will have put your hand on. Asante sana mheshimiwa, you're doing a good job for Kenya. Continue with the good work. Work well for people. Mambo ni two term. Two term. Hakuna kurudi nyuma. Asante sana.
Thank you so much, Mheshimiwa RHYAN, for your time. I know because of time, you really need to go to other events, talk to your people, go down kwa grassroots, ubonge na wasee, wakupatie hizo kura. And we wish you all the best.
Asante.
Hoping that next time you'll invite us for